Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii video akiwa na madansa wake wanacheza na nini. Watu bwana wanamtania sana Kibonge mwepesi. Wanasema Kibonge ajui anarukaruka tu na nini. Watu wanasema jamani, acheni. Mtu anapopatia riziki mnapoanza kumchongea hivyo, mwisho wa siku akafukuzwa, inakuwa sio poa. Naona bwana, inakuwa sio poa kwao. Watu wanaambiwa acheni kumsema bwana Kibonge wa watu, ndo sehemu ambayo anapatia riziki. Watu wanamcheka sana Kibonge. Huyu akaja akasema kwamba shangazi sasa, alafu akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba GPG go stream Makonze and I don't care visualizer for YouTube channel Zuchu. Yakasema pia kwamba mpaka tukome lollipop inafanya njaa mate, kwa sababu kwamba stop being hypocritical and stop being hypocrite and he is looking for anything. Anasema he is fighting for his talent and you wanted to discourage him. Hapo huyo alikuwa anamaanisha huyo mwanamke. Sasa mbona ametumia his na him? Yakasema pia kwamba hivi lazima upake mafuta miguuni, kwa sababu kwamba Zuchu siwezi ishi bila wewe, kwa sababu kwamba huyo bonge mbavu zangu jamani, kwa sababu kwamba Kibonge mwenzangu, kwa sababu kwamba Ashurei ndo atetemeke, kwa sababu kwamba dada Mrs Energy sasa hivi hatumuoni kwenye challenge, au na yeye sasa hivi ni msanii, kwa sababu kwamba nyie mnafanya pipi zipande bei, kwa sababu kwamba kwamba kazini kwa Ashurei kuna kazi. Sasa kwamba Zuchu you are very talented baby, we are proud of you. Anasema kwamba keep on keeping on. Sasa kwamba mnaona umuhimu wa umodo. Anasema kwamba una slide tu kama kambale. Oneni Kibonge anavyohangaika jamani. Huyu akaja akasema kwamba huyo Kibonge atafuta kazi nyingine ya kufanya. Kwa sababu kwamba huyo Kibonge akatafuta kazi nyingine, okay. Akasema kwamba hiyo nono imeharibu. Manake wetu huyo Kibonge eti ndo wanamuita huyo nono, eti hiyo nono karibu. Kwa sababu kwamba kwa promotion huko vizuri sana. Huyo akasema kwamba Kibonge mbona hajiamini, anakimbia kimbia sana. Kwa sababu kwamba mbona tushaimba, kuna siku niliimba asubuhi dadeki mpaka naingia kitandani mule mule. Huyo akaja akasema tupe official video ya huu wimbo. Kwa sababu kwamba hilo anasema hilo bonge ni dansa naye. Huyo akaja akasema kwamba huyo wa mwisho mzito hatari. Kwa sababu kwamba yani ni mwendo wa lollipop tu, tutakoma mbona. Wao sasa kwamba hilo bonge la tatu nalihitaji nilinunulie lollipop ya Zuchu. Kwa sababu kwamba Kibonge mbona anajificha, hajiamini kabisa. Huyo akasema kwamba wakuu, hivi huyo bonge ni mimi tu ndo namuona au kuna wengine? Kama umemuona bonge gonge like hapa. Kwa sababu kwamba mimi na bonge hatuna tofauti. Kwa sababu kwamba Zuchu mama inatosha. Kwa sababu kwamba mtamuangusha huyo wa mwisho. Kwa sababu kwamba Zuchu kashindwa uzuri mpaka na Ashurei. Kwa sababu kwamba Kibonge mwenzangu, kwa sababu kwamba huyo Kibonge kama shida Mrs. Kobis. Kwa sababu kwamba Nzoa siku hizi ana like tu. Kwani kuna shida? Yakasema kwamba huyo Ashurei siwezi ishi bila yeye. Kwa sababu kwamba hizo nguo nyekundu zimemfanya Bonge aonekane kama mganga. Huyo akaja akasema kwamba huyo mnene tunamtaka kwenye tasnia ya ualimu. Huyo akaja akasema kwamba huyo big vipi? Kwa sababu kwamba huyo wa mwisho akamatwa apelekwe polisi. Kwa sababu kwamba mimi nampenda tu dada wako, kwamba mimi napenda wadada wako unawavarisha sare kila challenge. So kama Nandy, sio kama Nandy, kila mtu na nguo yake, mchaga yule. Kwa sababu kwamba huu wimbo nilikuwa siupendi, mimi shida yangu napenda mwizi, ila kwa kucheza huku nitaupenda. Kwa sababu kwamba maskini Chibonge, kwa sababu kwamba iko Kibonge kinacheza bure ama anasema Zuchu una huruma kweli. Kwa sababu kwamba mngebaki wawili tu, wewe na Ashurei, hao wengine wanatumalizia mabando tu. Yakaja akasema ni kina Angela waliendaga wapi? Huyu ameulizia Angel Nyigu au sio? Kwa sababu kwamba walienda kwa Alikiba na Mario, kwani huwaonaje huko? Yakasema kwamba yani wewe dada bwana unajua mpaka unajua tena.
Yakasema pia kwamba tuimbie basi tukusikie. Yakasema pia kwamba huyo bonge hapo ni mimi kabisa. Yakasema kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba mie kibonge tu ndo namwangalia. Kwa sababu kwamba nimepata comment niliyokuwa naitafuta. Kwa sababu kwamba huyu ni ndugu yangu kabisa mimi. Kwa sababu kwamba hapo sasa hivi safi, anasema mpaka mabonge unachukua, usije ukasema wasije kusema unawatenga. Kwa sababu kwamba yani huku kibonge bado nusu adondoke. Yakasema kwamba da, yakasema kwamba chukua utajiri wangu mama. Yakasema kwamba nitafanyaje sasa? Kwa sababu kwamba kibonge kanikosha mimi, kwa sababu kwamba alitaka kudondoka. Kwa sababu kwamba ya mwisho kama kafukuzwa. Yakasema kwamba Zuchu, huu muziki hatuna deni na wewe. Kwa sababu kwamba kabisa tumdai, zaidi ya yeye ndiye anatudai sisi support yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasema kwamba umejiona, lakini huyu akasema kwamba koma wewe. Huyu akasema pia kwamba umeniona hapo nakimbia kimbia. Akamtagi hapa huyo rafiki yake sijui. Akasema kwamba huko mwisho huyo bonge jamani na ruka ruka tu hujaniona. Akasema kwamba umejiona lakini unavotokea mwisho mwisho na kuvujisha siri za vibonge, lakini watu hapa wanawatagi marafiki zao na kuanza kuwacheka, kumfananisha na kuwafananisha marafiki zao na huyo bonge. Umejiona lakini manake huyo bonge wanakuwa wanamtania. Kwa sababu kwamba hauna kazi ndogo mdada, anasema ukitaka lako lazima liwake. Yakasema pia kwamba nimeangalia hii video zaidi ya mara 10. I love it so much, love from Nigeria. Yakasema kwamba your girls are very beautiful. Yakasema kwamba mtu wa seti na DJ mko vizuri sana, japo jambo ni lollipop. Kwa sababu kwamba I just love these girls. Kwa sababu kwamba ni Zuchu, kizuchu bwana, kikuku cha kienyeji kabisa. Lollipop ndo habari ya mjini kwa sasa, ila kazuchu kajilijuli, kajulijuli kanajua bwana, eti kajulijuli ndo kazurizuri au?
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.